Habari ya leo, natumai ni mzima wa afya. Sasa kama ni ndio mara yako ya kwanza kuweza kuwa katika chaneli yetu, kwa jina mimi naitwa Omar Gubi, na dhumuni la kuanzisha chaneli hii ni kuweza kuwasaidia watu wenye changamoto za pressure waweze kuondokana na changamoto yao bila ya kutegemea dawa za hospitalini za pressure. Sasa hii chaneli yetu sisi tumejikita katika eneo hili. So kama wewe una changamoto hii ya pressure, basi hakikisha una subscribe katika channel yetu, like na comments. Lakini pia kama una ndugu yako au mtoto wa karibu ambaye ana changamoto hii ya pressure, basi hii channel ni kwa ajili yake. Sasa mara kwa mara huwa nakutana na wagonjwa wanalalamika kuwa hapati usingizi au anapata usingizi muda mchache, au muda mwingine mtu anapata usingizi lakini ikifika saa 8 au saa 7 chenipata anashuka, hapati usingizi tena mpaka alfajiri au mpaka asubuhi wengine. Kwa hiyo hii changamoto imekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa watu wengi, na unapokosa usingizi maanake unakuwa katika riski zaidi ya presha yako kuwa juu zaidi. Sasa siku ya leo nimeamua nizungumzie hii mada, jinsi gani unaweza kuondokana na hii changamoto yako ya kukosa usingizi. Sasa hapa nitashare formula rahisi sana ambayo nimekuwa nikishare zaidi kwa wagonjwa tofauti tofauti na imeprove kuwasaidia sana kuweza kupata usingizi, na wao mara nyingi wanaporudi mirejesho wanafurahi, yani wanaona kama ni maajabu chenipata, kwa sababu ni changamoto ambayo imekuwa ikiwasumbua licha ya kuwa wanatumia dawa zao za pressure za hospitalini kila siku na wanazingatia masharti ambayo wanakuwa wanapewa huko. Sasa leo tutazungumzia jinsi gani ambapo unaweza kutumia majani yako ya mpesheni. Labda nikuonyeshe hapa kwa mtu ambaye hafahamu majani yako ya mpesheni kama haya utanipata. Na wingi wa majani hayo unaweza ukachukua wingi wa kiganja chako cha mkono. Kwa hiyo utaangalia kiganja chako cha mkono, utachukua mfano kama mimi kiganja changu cha mkono ni hichi. Kwa hiyo nimechukua majani ya kiasi cha namna hii. Na kitu kingine ambacho unachohitaji ni kuwa na kinu. Mfano kama mimi hapa na kinu changu cha hapa hichi. Kwa hiyo dhumuni ya kinu nataka niyatwange haya majani haya yaweze kulainika, chanipata, then baada hapo niweze kufanya kutumia. Kuna wewe kama una kinu basi tumia kinu. Kama una minzi nyingine yote ambayo unaweza kutumia ili uweze kutwanga, basi utaangalia minzi ipi ambayo unaweza kutumia. Kwa baada hapo manake utachukua majani yako utafanyaje? Utatwanga. Sasa kwa kuwa mimi sitaki video yangu iwe ndefu zaidi, mimi majani yangu ya mpesheni tayari nishafanyaje? Nishaponda. Nipata kama unavyoona hapa, nishaponda. Ponda imekuwa laini kabisa kwa ajili ya hatua ambayo inayofuata. Kwa hiyo na wewe utatwanga mpaka ya rangi. Mfano kama mimi hapa nimeamua kuchukua sufuria yangu dogo tu hivi. Kisha baada hapo utachukua majani yako ya mpesheni utaweka kama unavyoona hapo katika video vizuri kabisa. Then baada ya hapo utahitaji kuwa na maji. Utachukua maji yako, kama mimi hapa kuna maji nimeweka. Kuna wewe utachukua maji utaweka. Unaona, utaweka hapo maji yako tu. Kisha ukishaweka hapa maji yako, hatua ambayo inayofuata utachukua maji yako, then baada hapo utaweka jikoni. Jiko la aina yote unaweza kutumia, lakini ukiweka jikoni hakikisha unabandika kwa dakika 15 tu. Baada ya dakika 15 kukamilika, then utachukua solution yako au mchanganyiko wako, then baada hapo utachuja. Baada ya kuwa umechuja, then baada hapo utafanyaje? Utakunywa. Ila angalizo, ili uweze kupata matokeo mazuri, cha kwanza inabidi uepukane na maadui kwa mgonjwa wa pressure. Na maadui wa ugonjwa wa pressure ni vyakula vya wanga, tunipata hapa tunazungumzia ugali, wali, nafaka, tunipata na vyakula vya ngano, lakini pia na mafuta ambayo yanatokana na mbegu za mimea. Ukiacha kutumia hivi vyakula, then baada hapo ukaanza kutumia formula hii, itakuwa kwako ni rahisi mno kuweza kuondokana na hiyo changamoto yako ya usingizi. Sasa kama wewe ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, na basi nakushauri subscribe katika channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupokea au kupata video zetu kipindi tunaweka katika channel yetu, lakini pia usiweze kupitwa na video zingine ambazo tutakuwa tunazungumza jinsi gani unavyoweza kuondoa hizo changamoto zako za pressure. Lakini pia kama haupo katika magrupu yetu ya WhatsApp, ambapo katika magrupu hiyo tunaelekeza lishe ambayo mgonjwa ambayo inabidi atumie, basi hakikisha namba ambayo unaona katika video hii, tuma ujumbe Mafunzo, then baada hapo tutakuongeza katika grupu letu ili uweze kujua ni vyakula vipi ambavyo wewe mgonjwa pressure inabidi utumie, ni mafuta aina gani ambayo inabidi utumie na vitu vingine tofauti tofauti tunakuwa tunazungumzia katika grupu letu ili kuweza kusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako ya pressure.